Baba T, Baba T for Baba Nilani afanya makubwa, yani zaidi ya upendo kwenye birthday ya Mama T, Mama Nilani. Nasibu Abdullah almaarufu kama Diamond Platnumz na Zarina Hassan au wengi wanamfahamu kwa jina la Zari the Boss Lady. Hawa wawili ni wazazi, yani namaanisha ni mtu na mzazi mwenzie, maana wa Bongo. Mwenyezi Mungu amewajalia wakaweza kupata watoto wawili, wa kwanza wa kike Tiffah na wa pili wa kiume Nillan. Lakini hivi karibuni Diamond na Zari walikuwa wakionekana kama kutokuwa vizuri hivi, na Diamond aliwahi sema nao yupo single, yani hana mpenzi. Anyway, September 23 ndio siku ambayo Bishosti Bidada Zari the Boss Lady alizaliwa. Hivyo kila tarehe kama hiyo hapo huwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Zari the Boss Lady, yani birthday. Na vile unavyojua birthday za masuperstar huwa hazipitagi kimya kimya. Kama wasipopatika basi watatusumbua hata kwa mapicha mitandaoni. Then kama inavyoonekana Zari ni mwanadada ambaye ni mjasiriamali na mfanyabiashara, ila machoni mwa wengi anaonekana ni mlimbwende mwenye pesa nyingi sana, na hii huchangiwa na yeye mwenyewe kwa vile anavyojiita Zari the Boss Lady. Maana ya Boss Lady naamini tunaijua. Pia Zari ni mwanamke ambaye sometimes anaamua kujifanyia anachopenda. Tumekuwa tukiona anamiliki magari makali ya kifahari yenye jina lake na vitu vingine kibao. Hivyo kwa hayo machache, Zari anaonekana ni so expensive. Sasa swali likaja, je, kwenye birthday yake Diamond angepaswa ampe zawadi gani ambayo labda ingekuwa size ya Zari? Let us go to the point. Tarehe hiyo hapa ambayo ni siku ya kuzaliwa ya Zari, Diamond alionekana kama kutolala hivi akiwa anasubiri tarehe husika ifike ili afanye kile alichokifanya. Ilipofika saa 6 usiku, Diamond alidondosha bonge la zawadi ambayo kiukweli ni zaidi ya upendo. Diamond aliposti picha ya Zari na kuandika, "A very special birthday to the mother of my beloved kids. Thank you for blessing me with two amazing and cute kids. Thank you for continue being a good mother to my kid. Trust me, no matter how crazy and a proud man you think I might be, but I'm always grateful and I do respect you for that. That's why you never heard or saw me on any interview talking anything about you, nor even talking about my side point of what happened to us. Because the kids you blessed me with means a lot to me, and that's what my love, respect, and take you more than a blood sister slash brother for life. May God bless you with long life, happiness and more winning." Mondi alimaanisha siku special kwa mama wa watoto wangu wapendwa wawili. Asante kwa kunibariki kwa watoto amazing, na kujazia kuwa anamheshimu sana, ndo maana hata kwenye interview zake huwa hamuongelei ovyo. Alijazia tena watoto aliombariki nao ni zaidi ya sababu ya upendo na heshima na mengine mengi, kisha kumwishi mama watoto wake heri ya siku ya kuzaliwa. Swala hili hapa la Diamond kuonekana kama vile aliusubiri muda mwafaka ili atoe ya moyoni kuonyesha anamheshimu sana mama watoto wake na kumwishi heri ya siku ya kuzaliwa limekuwa kubwa na zawadi kubwa sana machoni mwa wengi, kwani kama tunakumbuka ni muda mrefu sasa Diamond hajawahi kumposti Zari. Okay, Limo Media tuliona ni sahihi na ni sawa kuwaletea hili la macelebrity wetu. Unaweza kumwishi Zari heri ya siku ya kuzaliwa kwa kucomment hapa chini. Sisi hatuna la ziada, kwa dhati kabisa tumtakie Mama Tiffah heri ya siku ya kuzaliwa. Mwenyezi Mungu amjalie miaka mingi. Happy birthday Zari the Boss Lady. Usisahau kulike na kusubscribe. This is Limo Media and I'm Princess Kuli 17. Ciao.